Mji wa Kilwa Kisiwani ulioko mkoani Lindi, ambao ni miongoni mwa miji iliyobeba historia ya bara la Afrika. Unaweza kutumia dakika 15 hadi 20 kutoka katika mji wa Kilwa Masoko hadi kufika katika mji wa Kilwa Kisiwani kwa kutumia boti. Ukifika Kilwa Masoko, unaweza kukutana na eneo la makutano lililoanza kujengwa katika karne ya 15, msikiti wa Malindi, msikiti mdogo, nyumba ya Sultan, msikiti mkuu uliokuwa ukitumiwa na Washirazi, msikiti wa Jangwani, makaburi ya masultan, makaburi ya mashehe 40, na katika kila msikiti ndani yake kuna kisima. Miongoni mwa majengo yaliyopo eneo hilo ni msikiti ambao unakadiriwa kujengwa katika karne ya 11. Huu ni msikiti mkubwa zaidi kuwahi kujengwa kusini mwa jangwa la Sahara, uliojengwa katika karne ya 11, na ndio msikiti wenye sifa ya kipekee kabisa. Ndani ya msikiti huu kuna chumba maalum kilichokuwa kikitumiwa na Sultan kwa ajili ya kuswalia, ambacho kimenakshiwa kwa mapambo sehemu ya juu. Lakini pia ndani ya msikiti huu kuna msikiti mdogo uliokuwa umejengwa kando ya bahari, ambao ndani yake kuna kisima kilichotumika kuchota maji ya kutawazia, mawe maalum ya kufutia miguu na ukumbi wa kuswalia. Pembeni ya msikiti huo kulikuwa na makaburi ambayo yalitumiwa na watu waliokuwa wakiishi katika kisiwa hicho waliokuwa na asili ya Kenya. Makaburi haya yanasadikika kuwa yalitumiwa na watu wa Malindi kutoka nchini Kenya. Pia kuna majengo yaliyokuwa yakitumiwa na wakoloni kama ofisi za utawala, kumbi za mikutano na gereza lililojengwa na Wareno mnamo mwaka 1505 ambao waliongozwa na Francisco de Almeida. Kilwa ndio eneo la kwanza kabisa kabla ya Zanzibar na Afrika Mashariki kuingizwa katika urithi wa dunia. Kukua kwa mji wa Kilwa kulitokana na mazingira yake ya utulivu, utawala wa kibiashara kuanzia sarafu hadi kufika katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa pwani, ambapo miji hiyo ilikuwa chini ya dola ya Kilwa. Niendelee kukujuza kuwa mji wa Kilwa ulikuwa na dola iliyokuwa na sarafu ya aina yake, sarafu iliyofahamika kama sarafu ya Kilwa, iliyonakshiwa kwa madini ya fedha, na baadaye mwaka 1310 fedha zao zilinakshiwa kwa madini ya dhahabu iliyopatikana nchini Zimbabwe. Mnamo mwaka 1970 tafiti zilithibitisha kuwa kuwepo kwa uhusiano wa kibiashara baina ya Kilwa na Zimbabwe. Hiyo ni kwa sababu ilipatikana sarafu ya Kilwa iliyokuwa ikitumika katika karne ya 14. Hakika huu ni mji wa kuvutia, mji wenye historia nzuri ya taifa hili. Una fursa kuweza kutembelea mji huu wa Kilwa ukiwa na Jal Holiday Tours. Piga simu 0677 600 500 ili uweze kujumuika na Watanzania wengine wazalendo katika kulienzi taifa hili, huku ukifurahi na kujifunza.